Pesa na STC. Anatuma pesa the same way anatumanga kwa Western Union, anatuma tu kutoka kwa hiyo STC yake to M-Pesa. Unaweza wakati mwingine nakuanga busy sana, so comments nashindwa kujibu, but nazisomanga zote. And leo nataka kujibu swali niliulizwa jana kwa comment section yangu ya YouTube. Mtu aliniuliza kama anaweza beba pesa zake zote zenye amesave huku Saudi aende akabadilishie Kenya ama azibadilishie airport. Sasa hiyo ndio swali nataka kujibu. Kitu ya kwanza guys, pesa ya Saudi inakuanga mingi ukiwa ndani. Yeah, when you are inside Saudi, pesa ni nyingi. Kama sasa hii rate imefika 36.26. Pesa ni mingi ukiwa Saudi ndani. Once umetoka ama once umeenda airport, they know you are going back to your country. Hiyo pesa inakuanga bure kabisa. Unaweza kuwa saa hii uko na pesa zako mingi hapo, like you have your 1000, unajua ukifika Kenya utapata 20 ama utapata 30K. Not 30K, utapata 32K ukienda Kenya. Juu uko na hiyo 1000 ya Saudi. But ukifika Kenya unaenda unapata 15,000. Ukifika airport unaenda unapata kama less than 20K, like unaweza pata 18, unaweza pata, rate inakuanga chini sana ukifika airport ama ukifika Kenya rate ni kidogo sana. So what you should do is, najua some of us hatujui kukaa na pesa kwa M-Pesa. Once tuko na roho, kama mimi niko na roho ya kupeana sana, nitakaa na pesa kwa M-Pesa unikuja, "Oh, Suzy nisaidie," nikupea hata before nifikirie. So sipendi kukaa na pesa kwa M-Pesa, that's why. But if umeweka pesa kwa nyumba few days ama few months before you home, like unaweza tuma 2 weeks before, 3 weeks before uende Kenya ama one month before uende Kenya, unaweza tumia that one person you trust like your mom. Unamtumia hiyo pesa yote alafu unamwambia nitumie niweke kwa M-Pesa. Ya mtumie zote, mwambie mom, hizo ni savings zangu zote nakuja niwekee kwa M-Pesa. Utaekewa, hiyo utaekewa. That what you should do. Kishaekewa kwa M-Pesa na unaweza anza kucalculate ikiwa hapo. Mimi hata wale watu wanasemanga eti uende na kama 500 ya Saudi ubadilishie airport, sionangi ikiwa haja because hii pesa tunachoka sana and then ukifika kwa airport tunakuwa tudogo. 500 ya Saudi mtu hesabia ni kama 16,000 and above. But ukifika pale airport, maziwa atakupea hata kama 9K zinaisha kabisa. Sahii tuko Saudi rate yake ni 36.26. Ukifika airport hii ya Saudi hapa, inaitangwa aje airport ya Saudi? Riyadh ama ni nini? Ukifika airport ya Saudi unaweza pata rate iko 25, 24, yeah? Na we ukituma direct kwa Saudi ni 36. So kwa airport umepata ikiwa 24. Then ukifika Kenya unaipata iko 20 ama 19. So usikubali kutoka na pesa ya Saudi huku Saudi upeleke Kenya juu ni hasara tupu. Hasara tupu tupu. Try your best, jaribu vile utatuma pesa ukiwa ndani ya Saudi, jaribu vile utazituma ukiwa huku ndani. Uwekewe kwa simu ama uwekewe kwenye unaekanga pesa, and if hauna savings au una mahali unaekanga pesa, tuma, ekewa kwa simu. Once you go back to Kenya utajua vile utafanya zikiwa kwa simu juu already zishatumwa, zimefika Kenya, zimebadilishwa, ziko mingi. Ukifika Kenya utajua vile utafanya sasa. If umeshindwa kutuma ama maybe hakuna mtu Kenya unaweza trust with your money, najua si watu wengi tu Kenya kuna mtu mwenye unaweza trust na pesa zako. So kama hauna mtu mwenye unaweza trust na hiyo pesa yako, then elezea madamu wako hii process ya kutuma pesa na STC. Anatuma pesa the same way anatumanga kwa Western Union, anatuma tu kutoka kwa hiyo STC yake to M-Pesa. Unaweza either muelezea ama pia unaweza muonyesha hii video. Hii video nitaipost kwa YouTube ikiwa peke yake. So kwa video next nitapost hii video ya kuonyesha venye unaweza tuma pesa to Safaricom, from STC to Safaricom ukiwa Saudi. Imeelezewa na Kiarabu, so unaweza i-download, utakuwa able kuidownload uende uonyeshe madamu wako, ama pia unaweza muonyesha, ama pia unaweza muelezea, akishika ni sawa, asiposhika unaweza muonyesha the video, haelewe vile anaweza kutumia pesa cause unafaa kuavoid sana kuenda pesa na riyals. Ukienda na hizi pesa za Saudi Kenya zitakuwa nothing, nothing, nothing. Zitakuwa nothing. So nitaweka hii video, utaifuatilia venye unaweza tumiwa pesa, utaelezea madam, utamuonyesha, bora tu usirudi Kenya na pesa. If utarudi na pesa nyingi, ni ile tu 100 iko tu Utabadilishwa pale airport cash, eh? Upeane upewe cash juu pia si poa mtu kutembea bila pesa. Kama uko na pesa kwa M-Pesa, I advise usiende kubadilishia pesa airport, usiende kubadilishia pesa Kenya. Fanya kama ni kufika airport uchukue taxi, utalipa na M-Pesa. Juu ukienda na hiyo pesa itakuwa hasara tupu, ni wewe utapoteza sana mazi, utapoteza sana. Imagine vile tunachoka hivi, utoke huku na pesa ukapata rate Kenya wanakuambia ni 17 ama 15 ama 18 na huku ni 36 point inaelekea 37. So guys, usijaribu, usikubali kutoka Saudi na pesa ya huku. Jaribu sana utume, uende zikiwa kwa simu, kwa bank, popote tu, bora usikuwe na cash. Thank you so much for watching.